Moto huko sijui na nini na nini. So watu wanaacha, maanake wanatishiwa, mwili unatishwa, mwili unatiishwa, na maandiko yanasema kwamba kutiisha mwili kwa namna hiyo hakuwezi kukazuia tabia ya mwili. Haleluya.
Amina.
So utakuwa watu wanatishiwa tu. Sasa unaacha hii tabia kwa sababu unaogopa kwenda jehanamu, lakini unahitaji kuacha tabia kwa sababu umejielewa wewe ni nani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukishajielewa wewe ni nani ndani ya Kristo, tabia zinapatilika. Na kuna watu wengine, yaani cha kushangaza, kuna watu wengine utakapokuwa huko katika mwili huu, kuna watu mtakuwa mmeketi na wao katika ufalme, yaani unamwangalia hivi alafu ukaona, yaani ukamuona vile alivyokuwa duniani, utashangaa yeye akiwa duniani tabia zake asikuwahi kubadilika. Tabia zake aliendelea kutembea tu kama mtu wa kawaida, lakini huku alikuwa amemwamini Kristo, asili imebatilika. Maana tabia haipatilishi asili. Haleluya! Tabia iwezi ikapatilisha nguvu ya Kristo kutoka katika maisha ya mtu. Yesu ndiye ana uwezo, Yesu ndiye ana nguvu ya kupatilisha mtu kutoka katika tabia aliyo nayo ili aingie katika tabia ambayo inastahili. Mfano, tabia haina uwezo, haina nguvu ya kutoa mtu kwa Kristo, lakini Kristo ana nguvu ya kutoa mtu katika tabia. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. So Kristo, haki nini? Asili ama haki ya mtu haibatiliki, asili ya mtu haibatiliki, lakini tabia za mtu zinabatilika. Tabia hiyo inabatilika, unatoka kwa hii tabia unaingia kwa tabia nyingine. So maanake Yesu peke yake ndiye ana uwezo. So watu wakimjua Yesu, maanake nguvu ya Kristo ndani ya maisha yao. Maana mwanadamu mwamini amepepa nguvu ya Kristo. Haleluya! Nguvu ya Kristo, mwamini ndiyo chombo cha nguvu ya Kristo. Nguvu ya Kristo inakaa ndani ya mwamini. Maanake akianza kujielewa, akianza kujijua yeye ni nani, hatatumikishwa tena. Maanake sasa tabia mbaya zinatondoka tu, matendo maovu yatatondoka tu, kwa sababu ameanza kumwelewa Kristo, amemjua Kristo. Haleluya!
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa mafundisho mema sana. Yesu akutie nguvu, asiti kutumika ndani mwako kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kufundishika. Neema ni kufundishika. Neema, kila mtu anakuwa mwanafunzi wa kujifunza. Haleluya. Na kuna jambo ndugu amesema kwamba hata nimejifunza watumishi wa neema ama wanafunzi wa neema ni wepesi wa kujifunza kutoka kwa mwingine. Haleluya. Lakini sheria, mtu anasema mimi ndio najua. Kwa sheria utasikia unaambiwa usisikilize mhubiri fulani, usisikilize fulani, usiende katika kanisa fulani. Lakini katika neema uko huru. Haleluya. Mahali neema imetawala, mafundisho ya Kristo ambayo yanafunua neema, maana yake kila mtu anakuwa na uhuru kwa ajili ya kufanya ndani ya Kristo, kwa ajili ya kudhihirisha pendo lake ndani ya Kristo. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. Malizia tu hapo.